Lakini Simba season hii sasa ukianzia Pinpin Camara, uona mashaka gani? Ndio maana kwenye hesabu zetu sisi Simba hatujui kwamba labda yeye atafungwa ama atofungwa, ila sisi tutashinda mechi zetu. Ila mechi ya Machi 8, yani mechi ya tarehe 8, sisi kama wana Simba ndio mechi yetu do or die.
Ya tarehe 8.
HATUENDI kumfunga Yanga taifa, tunaenda kumdhalilisha Yanga taifa sisi. Tarehe 8 mechi kocha ile nani Fadlu anadhalilika Yanga Benjamin Mkapa.
Sio mnakuja kumfunga.
Hatumfungi Yanga, tutamfunga KMC, tutamfunga Namungo, tutamfunga Coastal, tutamfunga Azam. Tutakuja kumdhalilisha hapo.
Kumbukumbu hizi.
Kwa sababu tuna hasira naye. Tushampiga goli moja Yanga, tushampiga mbili, tushampiga 3, 4, 5, 6. Kwa nini tushindwe kuja kumfunga Yanga tarehe 8? Alafu ile Simba msimu uliopita ni Simba ambao kila mwana Simba alikuwa anapiga kelele. Yaani ile nguvu moja ilikuwa hakuna. Umeelewa? Mashabiki wa Simba wanataka waje taifa, timu ifungwe, watoke nje waanze kuongea kulalamika. Sawa. Lakini Simba msimu huu kwenye asilimia 100 ya mashabiki unakuta ni asilimia 0.1 0.2 ndio mashabiki ambao mpaka leo wanategemea Simba ifanye vibaya ili wapate content mtandaoni. Maana yake ile nguvu, ile power sasa ishaunganika sehemu hii, sehemu moja, uongozi kitu kimoja, mashabiki kitu kimoja, benchi, wachezaji, kila kitu tuko pamoja. Kwani Yanga hatufunge?